Maua Sama. Ah, Mkangeni.
Maua
Jina la mtaa wake.
Amesema mwenyewe.
Ah, jina la mtaa wake.
Amesema mwenyewe.
Mkangeni.
Nikangeni.
Maua anakuwaga na intro yake fulani anapigaje ile?
Sama. Au
MAUA Sama.
We.
Acha.
Ni sauti yako ile?
Eh.
Sasa yule ya nani jamani?
Sasa unataka
Clone.
Ah, no,
Kwa ila
Ah, okay.
anavyoimalizia.
clone. Kwa kakuweka wewe pale.
Kama iko more over kama ya chumbani.
Ah ah.
Sama au
Yeah.
Maua, mambo vipi? Karibu.
Thank you. Asante sana.
Last time ulikuwa hapa mpaka leo umesha release projects nadhani mbili tena.
Yeah, nimefanya nyimbo kadhaa kadhaa.
Baada ya hapo. Ehe.
kama tatu, na kuna ya mama pia.
Kuna ya mama Samia. Alafu kuna hii ambayo amefanya nadhani na ni Mchina mweusi.
Ipi? Mchina mweusi.
Mchina mweusi.
Kuna Mchina Mweusi.
Miayo, singeli miayo.
Nyayo, singeli nyayo.
Singeli yayo, singeli yayo, ehe.
Kuna actually nimerekodi nyimbo nyingi. Kuna nyimbo na Nandy, nyimbo na Alikiba, nyimbo na nani Jay Melody, zote zijaja.
Ah.
Ujazi
Okay.
Wow.
Yeah, ni kwamba it's been a while.
It's been a while.
kwa kama tano.
Yeah, it's been a while.
Tulikukosea nini nyimbo tano hujaja?
Ah, nadhani ni ratiba tu, mambo yana, sijui niseme yanaingiliana. Yeah, lakini ni ratiba tu. Ila tunajua we family, we are always together.
Always
Yeah.
Sure.
family.
Yeah.
Au ulikuwa uko busy na ujenzi labda gorofa lako si la bilioni ngapi ile? Bilioni ngapi umetumia?
Anajenga?
Alile kamaliza siku nyingi.
Anajenga. Kamaliza siku nyingi. Umetumia bilioni ngapi kujenga ile gorofa?
Gorofa. Hizo taarifa mbona si
Ah, mbona
Alisha alimaliza mwaka jana vile.
Anajenga wapi?
Au atakuwa alikuisha lile.
Mtaa wa Kishua most expensive city na nili street sasa hivi town hapa.
Unajenga Maua?
Ah, hiyo tutaongea off nini?
Ofair.
Off air.
Lakini umetumia shilingi ngapi? Yaani bilioni ngapi zimetumika kwenye kufanya ujenzi wa hilo gorofa?
Hii ndo kikange nilikuwa ninategemea.
Ulisema mwenyewe.
Surprise.
Ndio.
Uliomba ukaangwe.
Surprise.
Wajibu.
Actually, we'll talk offline, yeah?
Let's talk about it right now.
Mpaka mtu anakuambia we'll talk off air, it means kwanza ni kweli anajenga.
Ipo
Ah, nataka twende zile za nani? Za dogo dogo party.
Si ndio? So
Hapana, lakini si tunafurahi kuona the way ambavyo unaendelea. Unajua kumuona bado mtu anaendelea kufanya mziki, that means kama ni biashara mtu hafungi, inamaanisha kwamba ina faida, yeah?
of course.
Kwa sababu isingekuwa na faida ungefunga. Lakini mpaka leo saa umeachia tracks 5, hatujapata nafasi ya kukaa pamoja kuzungumza, lakini we are thankful that you are here, yeah?
Yeah. Yeah, me too.
Yeah.
Tunafurahi pia kuona the way ambavyo mziki unabadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa kabisa.
Yeah, shukrani sana. Shukrani sana.
Singeli Miayo ina muda gani? Haina
Ina kama 2 weeks, I think. Yeah.
2 weeks.
Okay.
Yeah.
Umepandishia na ngoma nyingine sasa hivi.
Yeah. Ni mwendo wa so walikuwa wanalalamika, nakaa sana kimya.
Kimya.
Sasa hivi ni mwendo wa kuwachapa mawe na wachapa mawe.
Back to back.
Yes.
Kwa hiyo utakuwa unatupa likizo za wiki mbili na kamwezi tu.
Na yani nikiona tu kama kuna kama wanataka hivi raia na wachapa jambo lingine. Yes.
Strategy plan ikoje? Kuna album, kuna EP, wana wanatoa ma album, ma EP.
Yeah, album, yes, album kuna vitu, yani kuna vitu vina kidogo namalizia ambavyo vya kimkataba. Lakini after that itakuwa niko tayari kufanya album. Kuna vitu vilikuwa kidogo vinanizuia, lakini
Mkataba na nani?
kampuni tunazofanya nazo kazi, lakini hamna
Za distribution. Za distribution.
something like that.
Oh.
Vitu gani sasa vilikuwa vinakuzuia?
Nilikuwa najaribu kufanya, sijui nisemeje, niwekeje, sitaki kuweka vibaya. Unajua kuna mambo ya zile nikachapa demand letter.
Si ndio?
Anyways, let me just not talk about it for now, but
Wewe sasa umetuambia tukukaange. Kila tukikukaanga let me not talk about it.
sasa hiyo
Tafuta njia nzuri tuambie hapo. Iweke vizuri. So ulikuwa una mkataba na kampuni ya
yani ni mtu tu niliingia naye makubaliano ambayo inabidi ni release hizi nyimbo kwanza and then nitatoa album, yes.
Oh, okay.
Utoe kama ngoma ngapi?
Oh.
Bado ndo namalizia.
Ndio unamalizia kibiashara, ambapo ukitoa hizo ngoma ndo na huyo mtu ama hiyo kampuni inaingiza pesa.
Yani kama bado ngoma moja tu. Yes, kibiashara. Natoa album, yes. Yeah.
Aha. Ukitoa album itakuwa hivi, umeshawahi kuwa na album before?
No, itakuwa my first album.
Itakuwa your first album.
Yeah.
Kwa hiyo kama lini tutegemee album?
Nadhani early next year.
Early next year.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu kiukweli huu mwaka ushaisha, eh?
Ah, ushaisha.
Yeah.
Na album inatarajiwa kuitwaje?
Sasa kuna yani nazo album nyingi actually nimeandaa sababu sijawahi kutoa album, so I have like so many songs nimerecord.
Yeah.
So nina album inaitwa Love Waves, nina album ya Summer Experience, and I have so many albums, lakini Bado
Wow.
Kutoa.
tunaendelea kuzirekodi, lakini pia kuna mambo ya sounds, we are changing things a lot, kujaribu kukaa chini na kuzungumza mambo mengi kuhusu kuplan, lakini yeah.
Yeah. Hiyo kampuni ambayo ulikuwa umeingia nayo mkataba kwenye usambazaji wako wa muziki ni ya Tanzania au nje ya Tanzania? Na makubaliano yalikuwaje?
Sio.
Kwa sababu kimsingi kabisa sasa hivi ni moja kati ya story ambazo tunakutana nazo sana kwenye XXL.
Labda niseme tu kwa lengo la kuwafundisha watu huko ambao wanategemea kuanza. Unajua mtu ukiwa unafanya vizuri, nyimbo zina hit everywhere, watu wengi wanajaribu kukuapproach.
Yeah.
Yeah.
Ukikurupuka unajikuta umesaini mkataba na vitu na watu ambao wanajua biashara zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo unajikuta umesaini mkataba na mtu ambaye kidogo mnaingia na makubaliano alafu anakunyima kuwa free na muziki wako.
Yeah. True.
Lakini so many mikataba guys. So many mikataba na vitu kama hivyo. Lakini mimi sio kwamba nimesaini mkataba mbaya, ila tu ni makubaliano ambayo yapo.
Yeah.
Okay.
Kitu gani weird kwenye mkataba ambacho ushawahi kukiona ukasema huu mkataba siwezi kusign kwa sababu hao
Okay.
Yaani ukiona tu unapigwa hela, jua unapewa hela.
jamaa wameniwekea vipengele fulani ambavyo
Jua tu kwamba there's so much they are getting.
Okay.
Lakini pia mtu hawezi tu kukupa hela yake from
From
Ghafla tu.
nowhere, yeah. So you have to be very careful when una sign mkataba na mtu. And also tafuta tu team yenye wanasheria, just make sure unasoma mkataba, unauelewa, ujue kabisa ni nini ambacho unaingia na, yani unajiingiza kwenye. Kuna watu wengi, sio tu Tanzania, hata Nigeria.
yeah.
Kuna so many cases za watu wanasaini mkataba na watu ambao hawana experience just for the sake of the money. Unapewa labda dola 500,000, milioni, unaona hela nyingi.
Yeah.
Kutoka hapa na na umaskini, kumbe ndo umeuza kila kitu hadi jina, yani you are done.
Umeuza kila kitu hadi jina.
Yeah.
Sawa sawa.
Cha msingi ni kusoma tu mkataba. Mimi niko interested kujua, sikuoni club, sikuoni out there, yani kama ambavyo labda nitakuwa nimeona watu, baadhi ya watu. Maua huwa anapenda kufanya nini kwenye maisha yake? Siku yako huwa inakaa vipi kama hujaja kwenye interviews au hujaenda kwenye show?
Okay, napenda kuwa introvert. Like I'm extrovert na introvert at the same time.
Okay.
Ah.
Lakini napenda kukaa nyumbani with family. I don't like loud. Sipendi kelele. I don't like loudness, yes. Lakini
Hii imeanza recently au ni ndo tabia?
mimi sijawahi kwenda, yani napenda kutoka, napenda kuenjoy, lakini not to the extent. Napenda quiet place. Hata tukitoka tunaenda labda tuna book a place ambayo it's quiet. We are enjoying as family, something like that. Hizo ndo enjoyment zangu.
Ah, nimeuliza maana nilikuwa nawaza upendi kelele, nikasema umri au ndo ule umri sasa.
Yani no, yani I've been like that.
Yeah, okay.
Napenda kelele. I can go to clubs kufanya kazi, naweza kuenda kuenjoy, lakini sio lifestyle. Yeah.
Sio ya kila siku. Kwa hiyo huwa unakaa nyumbani.
Yeah.
Na ukikaa nyumbani unafanya nini zaidi? Unapika,
Anaagiza visinia huyu.
I eat, I sleep, I watch movies.
you eat, you sleep, you watch movies.
I don't cook.
Una studio nyumbani, haupiki?
Yes, I do have a studio at home. I record, yes.
Ah, haupiki?
No, I don't cook.
Kwa nini?
Sijui kupika.
Unajua kupika?
Hujui kupika kabisa?
Yeah.
Kitu chochote?
We.
Najua kupika, so vitu vingine napika.
Kama chai.
Chai unapika.
Chai. Yeah, I can cook tea.
Sasa kama Maua anaunguza chai.
Ugali vipi ugali?
Yaani anaunguza chai, anaunguza chai.
Ugali nakula, lakini siwezi ku
Eh?
Huwezi kupika ugali?
Huwezi kusonga.
mgumu.
Mgumu.
Muscles.
Sasa nani anampikia Mack?
We have a chef.
Ah, kuna chef.
Kwani Mack ni nani?
Eh?
Mack sio
Mack, si yule boyfriend wake Maua alimwisha happy birthday juzi. Juzi si jana, hujaona?
Ah. Okay.
ni boyfriend au mume wake?
Eti.
Eh?
Sudi ana hoja asikilizwe.
Does Maua knows about this?
Yaani ni boyfriend au ni mume wako wa ndoa?
He's my husband.
Ah.
Wacha.
Mbona tuliona mapicha nini?
Umeolewa?
Ma videos.
Nimechapwa ndoa ya mkeka.
Usiniambie. Ai, ai, ai. Sema wallahi.
Sema nye wambea
Ah.
Lini?
kwa hiyo kuna shila wadu ngoja.
Subiri, subiri. Lini umeolewa kabisa?
Yes.
Unajua sisi Sudi anatuambia hiyo story, sema tunashindwa kuamini. Umeolewa kabisa. It's true.
Sisudi ameshasema.
Ah, lini?
Yeah.
Ni kweli.
Lini mna ndoa yenu ina muda gani?
Sisudi akisema mnaamini.
Ah, tulikuwa tunashindwa kumwamini. Sasa umesema wewe. Ndoa yenu ina muda gani?
Hivi Sudi inakuwa na muda gani ndoa yetu?
Haijafika mwaka.
Hajafika mwaka.
Haijafika mwaka.
Haijafika mwaka eh?
Kwa hiyo ni miezi kadhaa iliyopita.
Kwenye hivi ni mwaka jana mwishoni mwishoni au mwaka huu mwanzoni hapa?
Hivi ilikuwa ni mwaka jana mwishoni ndoa yetu Sudi.
Soja na taarifa zote.
Tuambie mahusiano mlikaa kwa muda gani mpaka leo, lakini na mlipoamua kufunga ndoa?
Anazo.
8 years.
8 years.
Mlikaa miaka 8.
Ah, it's a lot, eh?
Nice.
Lakini juzi kati
Nimetoboa, eh?
Mmetoboa sana.
mmetoboa, lakini juzi kati ulisema unapitia changamoto kwenye mahusiano yako, kaandika waraka
Hongereni.
Yaani mtu mwenye ndoa ni mtu anakuambia anapitia, sisikize hawa watu.
mrefu sana kwenye Instagram. Ndio nakwambia anapitia changamoto kubwa, anahitaji msaada nini.
Kuna ule msemo unasema hivi, kuna watu wanaingia kwenye ndoa na wengine wanatoka. So iko hivyo, yani kuna
Wanapishana.
Kwa hiyo ulikuwa unaimbia watu wengine.
Ukiwa na maana gani sasa?
nilikuwa najimbia mwenyewe.
Ulikuwa na changamoto za mahusiano kweli?
Yes, napitia changamoto za mahusiano.
Okay.
Nashukuru sana pia kwa sababu nimepokea love kubwa sana kutoka kwa mashabiki zangu. Wamenipa moyo, wamenionyesha wananipenda, wananijali. Unajua sio kitu cha masahara, eh. Moyo unauma nyie, au nyie mnaona kama mimi sina roho.
Roho unayo.
Unauma sana.
Moyo unauma sana. So niliumia, nilitendwa, nikashindwa kuvumilia. So nikaona ngoja niimbe, nitoe wimbo wangu ule.
Kwa time hiyo.
Lakini pamoja na yote nateseka sana.
Pole.
Pole.
Ila nashukuru mashabiki zangu wamenipa moyo, wamenionyesha mapenzi, wamekuja wamenipigia, wengine walikuwa wananiombea, wananitumia, there's so much love, yeah.
Yeah.
Ulipigwa tukio gani?
Matukio tu back to back. So unajua yani mtu yani kuna watu yani una wanawake nyie wewe. Wanawake wana yani ushaona tu mtu amekaa pale, unahisi amekaa tu suruali iko kiunoni. Kumbe ana mtu au sababu ndo low key basi wanahisi labda yuko peke yake. So to me napata changamoto kwa kweli.
Okay.
Kwenye history ya ndoa za sanaa ya Bongo Flava, wasanii wamekuwa wakitumia kama opportunity pia hata ya kuuza, kupata biashara.
Yeah.
Ndoa zinakuwa public, kama unakumbuka zamani ya ndoa ya Alikiba ilikuwa public, sherehe na nini, majuzi kati hapa ya Jux. Pia nadhani tunategemea ya Zuchu na Diamond kwenda kufanywa sherehe za public. Kwa nini ya kwenu mliamua iwe ya mkeka?
Haijawa ya mkeka jamani.
Umesema mwenyewe hapa jamani kwamba ilikuwa ya mkeka.
Kasema.
Ni si nisemeje, niliona au niseme tuliona ni tubariki tu. Maybe we are going to do a party huko mbele, lakini tumefanya for the sake of God at the same time.
You just
Yeah.
Nice.
Spiritual.
Lakini tupo kwenye it's complicated.
Mashallah.
Ndo kama hivyo, I don't
Yeah.
Hiyo complicated uongo, tunajua unapima, hamna shida.
care.
Tuongee vya ukweli sasa. Lakini mwisho wa siku life ikoje? Kabla ya ndoa, baada ya ndoa?
The same.
How do you feel?
The same. The respect is there, love is there, life is there, everything is there.
Are you happier?
Yes, so much happier.
Okay,
Nice.
Nice. That's very nice.
weekend hii ilikuwa birthday yake na tumeona umepost, mli spend vipi?
Hayupo. Oh.
Lakini anapokuwepo on his birthdays huwa mnafanya nini?
Nafasi yara.
We travel sometimes, we niseme hapa.
Kama ni mimi sikubali, kama ni mbao usiseme hapa.
Obvious itakuwa ni nzuri tu chifu.
Huwezi jua. Hasa nzuri kwake
Wewe ndio maana nakwambia wewe una uhai.
Unateta. Unateta.
ithibati hewani.
Unateta.
Isiba sasa paka niko hapa. Maua.
Ila
Hivi watu imelala.
Hizi wanafanya masiara.
Eh?
musically unaona ikisaidia kuweka labda mahusiano, kama hivyo.
I don't know. Maana mimi sijai kufanya hivyo.
Ndo kwanza leo mara ya kwanza by the way anafunguka kuhusu
I don't know, and I'm not about that.
Yeah.
But I think mashabiki zangu wana deserve a little bit of a story from me.
Yes.
Sawa.
Yeah, so from time to time, yeah, but I'm not like that. I don't like to like explain my lifestyle kuweka huko nje, lakini sio kitu kibaya from time to time, sababu umri pia unaruhusu.
Sure.
Lazima watu waone growth. Like tumeanza na wewe ukiwa teenage, sasa hivi uko huko, yeah,
Yeah.
Yes.
so it, yeah.
Kabisa, kabisa.
Pia ku connect na wewe as an artist.
Yeah, they need to understand me na wao waseme kwamba nikija kufanyaje kuwa msanii nataka kuwa kama Maua Sama, kwa sababu yeye pia mbona alifanya hivi.
Yes.
You can still have a private life
Yeah.
Yeah.
ukiwa something like that. Yes.
We na Aba, what was wrong baada ya hiyo kote? Mpaka ikafika level sasa majuzi kati umemwisha happy birthday sijui nini, ikawa kwamba he
Life happened, maisha yalitokea, and then tukaenda separate ways kwenye utafutaji. Lakini pamoja na yote ni kwamba ukishakuwa na mafanikio, watu wanatokea, ushauri unakuwepo, vitu vinakuwa vingi, mikataba, management, and then unajikuta you lose some people ambao mlikuwa yani, sababu success is not just about one person. Sometimes unakuwa team. Yeah, kwa hiyo Abba was one of them for me.
Alikuwa ni team.
Yes, alikuwa ni mtu ambaye ni very important kwenye muziki wangu. Kwa hiyo By the time tumeenda separate ways, I felt the gap. Na ikaa naitafuta kwa muda mrefu, so far tumekutana, yes.
Okay.
Oh.
Yeah.
Okay.
Na nani ameshusha mapanga kati yenu kusema?
Mimi hapa.
Wewe ndio umejishusha.
Mimi ndo nimeposti. Kwa mimi ndo nimeshusha mapanga, yes.
Post.
Ulizungumza naye behind kumposti?
No.
Kwamba sorry au
No, no, no. But I just decided to post kuonesha kwamba I really wanted to have him back with me kwenye, yeah.
Walikutana naye tu.
But we did work together, ila sio kwenye utoaji nyimbo. So unajua mtu msipokuwa mna maelewano, unakuwa kuna changamoto kidogo. So I wanted to like, yeah, tuko clean, yes, we good.
Kwa sasa hivi mko pamoja na Aba?
Na
Tumekuwa pia, yeah.
akaandika kwamba na wasanii kwa kujisahau. Mnajisahau nini nyinyi wasanii hapo?
Sasa sijajua, labda tungemuuliza. Lakini pia kwenye kujisahau, labda unajua tabia za wasanii. Mtu labda kwenye perception labda aliona umetoboa sasa, so unajua, lakini yeah.
Baada ya hiyo changamoto. Okay.
Sawa sawa.
Interesting.
No, sasa.
Ukiwa umevaa kama hivi.
Na enjoy leo, eh? Na enjoy leo.
Ah, sana. Sana. Mara ya mwisho alikuwa hajibu kitu juu hapa. Nini?
Ni kweli ya.
Aye, nini? Aye.
Maua
Leo kajibu leo.
Leo amejibu.
kabisa na anajibu vizuri. Ukiwa umevaa kama hivi unaweza kwenda wapi na hauwezi kwenda wapi? Maana umevaa kama hivi hii BASATA wakiona.
Hamna shida.
Haina shida.
Sasa wanahusikaje?
Fashion bro hii.
This is not bad.
Mambo ya kudrip hayo.
I have a suit inside huku. Kuna yes, I have a no, it's not mbaya.
Kweli?
Yeah.
Ukiachana kuenjoy kufanya
Sababu pia kuna soksi.
Kuna mtu ameandika kwenye video ya Maua wakati anaingia kutoka hapo chini.
Yeah.
Kuna mtu kaandika Maua hanaga budget ya sketi au suruali, ni koti tu.
Alafu ndani havai kitu.
Kama stocking, by the way, amevaa stocking.
Ah, kipo jamani. I have a stocking, I have a skirt.
Hii sio ngozi huku chini.
Stocking inaonyesha.
Ni stocking, lakini unachoona ni socks, hauoni ngozi by the way.
Kweli?
Kwani hebu nione hiyo video jamani.
Umependeza tu.
Yani
Aya, mkimaliza tuhamie kwenye mziki sasa.
Ila tu kwenye mziki kuna sound mpya ambayo imekuja right now. Kuna no, kuna namna wasanii wanaonesha wanajitafuta upya.
Yeah.
Okay.
Kwa mfano ukienda Nigeria, Ayra Starr unaona kabisa anatafuta sound mpya.
Habari. Woof.
Na Hard Body na ngoma nyingi tu. Ukienda kwa Rema pia, kalebu kalebu kalebu, unaona Rema huyu anaimba mziki gani.
Yeah. Yeah.
Ukija kwa Tanzania unamuona Zuchu katoka na Amanda.
Yeah.
A very different sound. It seems dunia ama Afrika sasa hivi inaelekea kwenye sound ya tofauti.
Yeah. Yeah.
Je, kwako wewe kwenye album ambayo tunaitegemea, kwenye projects ambazo unarekodi, umejaribu kutoka nje ya Maua Sama wa kawaida kutengeneza different sounds ukiachana na hii singeli ambayo imepita?
Yeah, ukiona kama hivyo singeli ni nyimbo ambayo mimi sijawahi kufanya kabisa huo muziki. I've never tried. But this time around kuna let me try to get out of my comfort zone. Nifanye huo wimbo wa singeli. Na kweli mapokezi ni mazuri, watu wamekubali wimbo. Chimchina Mweusi pia did a very great job.
Yeah.
Lakini of course hivi naona kama hivyo kuna new sounds. Na kama nilivyosema sasa tumesha record sana, we are trying to explore for the album. So yeah, kutakuwa kuna sounds mpya.
okay.
Yeah.
Noma sana. Uliwahi kuhusishwa kujiunga na lebo ya Mavin Records ya kina Don Jazzy?
Yeah.
Ule mkataba uliishia wapi? What's part?
I think sijui nini kilitokea. Lakini it didn't work out.
Oh.
Yeah.
Nini kilitokea? Ni mkataba wao kuwa mzuri na matakwa yako ambayo ulikuwa unahitaji?
Nadhani pia wao pia hawakuwa na nafasi ya kusaini msanii mpya.
Okay.
At that moment.
Yeah, at that moment, yes. Sababu walikuwa wana wasanii wapya wengi.
Japo walikuwa wana interest.
Yeah, japo walikuwa na interest, yes.
Oh, nice.
Umeshapata approach yoyote kutoka kwenye lebo nyingine kubwa either duniani ama Kenya wapi?
Yeah, we did try to work with Timbaland.
Okay.
Yeah, bado tunafanya. Of course wenzetu wanafanya kazi ni tofauti na sisi huko. It doesn't work like yeah, aba tukie zombie tumalize.
Tumalize.
It doesn't work like that. Yes. Kwa ni lazima wajue kwamba you can actually have the budget to finance the song. Yeah. And you can actually promote the song.
Kwa unafanya kazi na Timbaland, hebu tuelezee exactly ni ngoma mnarekodi ni
Yeah, pia I had a collab with Shatta Wale.
Shatta Wale, okay.
Yes, lakini bado pia ndio kama hivyo wenzetu wanafanya muziki serious. It doesn't work like they yo tuwe. Yeah, kwa hiyo lazima nyimbo zimekamilika but zipo kwenye hatua ya yes, clearance.
Kwa ni kwamba ziko kwenye hatua gani? Clearance. Okay.
Noma sana.
Okay, mimi sina nimeona swali la Abdalla Chitale hapa anatusikiza mwanafamilia. Sina maana ya uexpose unapoishi, lakini ameuliza Mara zote huwa ukipost location unaweka military base, yani kama
JKT.
Nakuaga pale.
Yuko kwa JKT.
Nakuaga pale mara nyingi nyingi.
mara nyingi nyingi. Ah, okay.
Sawa sawa.
Pale pana watu wa kawaida sio wanaendana.
Si watu wanaendaga na wanaishi.
Unataka waje waniokote. Unataka waje waniokote.
Maua, kabla hajaenda break, mfano ukipata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye nchi, unajiona kuwa ukiwa nani?
Mama Samia. Tatoboa kweli?
Ah, yani kuwa rais.
Kuwa rais.
Kuwa rais.
Yani kama Mama Samia anani inspire sana.
Okay.
Kwa sababu ni rais wa kike wa kwanza, lakini at the same time ndo kiongozi namba moja Tanzania. So I would love kuona hicho kitu kama hicho hata kwenye sio lazima kuwa kwenye siasa, hata huku kwenye muziki kitu kama hicho kinitokee mimi hapa.
Yaani uwe namba moja.
Yeah.
Okay.
Kwani wewe sasa hivi namba ngapi?
Namba moja. Namba moja. Itakuwa namba moja. Lakini sasa hivi namba moja.
Ukweli ukiniacha mimi nitaumia, maana moyoni nimeshakupenda.
This extra, extra large.
Naomba univumilie mchumba, leo tumekosa, kesho tutapata. Piga miayo mwanangu kama unaja, piga miayo baria kama unaja, piga miayo mwanangu kama unaja, piga miayo baria kama unaja.
Mwenzako na joto,
nasikia raha nirudi utoto.
Oh baby give it to me Ona sasa unafanya naongea mazis mazat, yani Kiingereza mazis mazat.
ya moto.
Ukweli ukiniacha mimi nitaumia, maana moyoni nimesha kupenda. Nakuomba univumilie mchumba, leo tumekosa, kesho
tutapata.
Piga miayo mwanangu kama unaja, piga miayo baria kama unaja, piga miayo mwanangu kama unaja, piga miayo baria kama unaja. Dada njoo, dada njoo, njoo, njoo. Na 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 na, nakupenda wewe ukija
kuniacha mimi nitateseka. Naomba univumilie.
Mwenzako na mimi.
Ha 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 haya
Nimekukubalia kwanza leo ni wapenzi.
Wachina ni wengi tunawajua, ila mweusi ni mmoja chini ya jua.
This is extra, extra large.
Atamaki ni wengi ila mwisha mmoja. Meneja Krisi, nisalimie Tayo, we Sonko Tachi, watoto wa Muheza Bondeni, Gwiji Mwana FA, heshima yako. We mbwa mwitu OG, 999 baba, Yusufu Ngage, silete uwasama, nipo na mauwasama umu.
Hii ni mpya na ni kubwa kisawa sawa. Hii ni mpya.
Extra, extra large.
Hivi ni kweli kweli, haya ndo yale uloahidi. Oh, umenitapeli peli na sina haja ya shahidi. Oh no, natamani ungekuwa wa moyoni, ila ndo vile ni ngumu. Oh, ni ngumu. Maziwa naumia, maana wewe ndo umeninywesha isumu. Oh, sumu. So unavyotaka nataka, I don't care. Vile utavyokuja ndo nitavyokupokea. Mapenzi kama mchezo pata potea, makosa
Samehe unarudi, yamenishinda minajaji. Unavyotaka nataka, I don't care. Vile utavyokuja ndo nitavyokupokea. Mapenzi kama mchezo pata potea, makosa ufanye wewe, mimi ndo najitetea. Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono. Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono. Unifanya mimi niwe ng'ari ng'ari, so rahisi, so rahisi. Mimi nampenda yeye, yeye anapenda wali. Navyohisi, navyohisi, yeah. Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono. Mapenzi haya nainama, nainuka, nayanyoshea mikono. Unifanya mimi niwe ng'ari ng'ari, so rahisi, so rahisi.
This is extra, extra large.
Ninampenda yeye, yeye anapenda wali. Navyohisi, navyohisi, yeah.
Amainama unainuka
Hey, nainuka nayanyoshea mikono.
Na mikono.
nini?
Nafanyaje tena?
Ah.
Na
Nainama, nainuka, nanyoshea mikono.
Wa. Asa ni nini?
Mimi nampenda yeye, kumbe anapenda wali.
Kocho.
Jinga kweli.
Ah,
Mimi nahangaika kumpenda, yeye anapenda wali. What was the idea about, yani idea ilitokea wapi ya hii ngoma?
Studio.
Na uliandika mwenyewe?
No, ameandika
Yeah.
mdogo wake Shaka moja
Oh.
Oh, okay.
Ehe.
na Lody Music.
Ah, shout out sana kwa Lord
Lody Music.
Okay.
Music.
Music.
Mdogo wake yupi ili tumpe credit zake?
Yeah.
Nani? Aitwa
Aleme.
Remedy.
Remedy.
Yes.
Okay, Remedy. Okay.
Ada. Ndo kina sisi, ndo kina hao sisi.
yeah, Remedy sio msanii. Ni msanii pia. Nice.
Msanii pia.
Sio mchezo. Remedy, shout out kwako popote ulipo.
Kiboko.
Yeah.
Umeandika ngoma kali sana.
Sana. Ametayarisha nani production?
Aba.
Ah. Kweli kweli mmeamaliza.
Huwezi amini. Kupitia mtandao wa X, Bando TZD anasema Maua Sama akifika muulize alimkosea nini producer Aba na shida ilikuwa nini hasa mpaka wakapishana. Tokea kaskazini magharibi mwa Tanzania, Mwanza Mwanza. Hii text, ni tweet ilikuwa ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hivi ulijibu kwamba mlikosea nini?
Yeah, tulitoa jibu.
Ni chakula au ni hela? Natania.
Hata vikombe au vile.
Itakuwa chakula.
Eti
Vikombe vikikaka makabatini.
Wanakwambia hata
Kuna mtu
hivi wenyewe mnaonaga vikombe, mnajuaga chupa za bia zinavyogaugana na hazivunjiki.
inatoa kama biti hivi.
Ding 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 ding.
Kuna mtu anauliza pia kwamba kuna kipindi aliona kuna kama series inakuja wewe na Elizabeth Michael, imeishia wapi anauliza.
Actually tunasubiri season 2, yes, but it's on, yeah.
Oh. Haujapata ofa nyingine ya kufanya series?
Oh, walinitafuta, but actually jamani msiwaponde watu wa movie. It's a lot of work. Yani mimi it's a lot of work. Yeah, kwa hiyo it takes nilijaribu kufanya ile na Lulu. Kwa hiyo of course wakani approach. Sio kwa ubaya, naweza kufanya, lakini I need a lot of time to do that.
No.
Yeah.
Nani Lamata?
Sababu movie, unajua muziki unaweza kushoot kawaida tu.
Yeah.
Like una shoot, lakini movie there's a lot of takes.
Alafu there's a lot of repetition, lazima cram kitabu kizima.
Script hizo.
Yani yeah, it's a lot of work.
Nice, nice.
Sio mchezo.
Ai, time ya James Turupa Turupa nje ya Chawise.
Oh yeah.
Mzee wangu. Duda linaitwa I don't care.
Wewe.
Na inama na inuka na yanyoshia mikono juu.
Dai bwana wewe. Bwana, I don't care. Hapo atakuwa anamzungumzia Bruno Fernandes ambaye ameamua kuwachamba vibaya mno wachezaji wenzake.
Wewe.
Acha.
Chamba sana, I don't care.
Tena.
Why?
Kapteni anasema hii timu ina watu wavivu sana. Namna ambavyo tumecheza na Everton na kupata sare ya 2-2 kwa sababu watu walikuwa lazy sana. Yaani watu hawakimbii kwa namna ambavyo katika ile full potential yao. Mtu anakuwa ana jog badala ya kusprint.
Okay.
Kwa hiyo watu ni wavivu sana. Klabu imekuwa ikipambana kutafuta watu, kuweka hela, kuwalipa mishahara mikubwa. Mtu kwa wiki moja anachukua bilioni 1, anachukua bilioni 1, milioni 200, 300. Lakini namna ambavyo ana sprint, namna ambavyo ana yuko ana ile yes of course kiu ya kuchukua mpira tofauti na ambavyo amekuwa akilipwa mishahara.
Delivery.
Kwa hiyo amewasema sana wachezaji wa Manchester United, hasa wale ambao ni juniors wana miaka 22, 23. Anasema mimi nashangaa sana kwa namna ambavyo mnalipwa mishahara, club inaleta watu wapya kina Bryan Mbeumo, lakini namna ambavyo tunacheza uwanjani sio kila mtu anajistretch katika ile potential yake kabisa. Kwa hiyo mshikaji ni kama mtu fulani ambaye hajali, yuko tu hapo, yeye akiamua kuwapaka na wapaka, akiamua kuwasifia na wasifia. Hiyo ameimwaga leo baada ya mchezo wao kumalizika dhidi ya Everton, mchezo wa sare ya 2-2.
Okay.
Chan Mbappe.
Na ulezi huo, yani huo uvivu huo ambao ameulalamikia unatokana nini? Mitufule au?
Sio mitufule, sema watu tu wamechoka. Yani mtu tu hana, unajua sometimes eneo ambalo upo halikumotivate. Wanasema you are a product of your environment. Yani kinachokuzunguka wewe ndo. Tunamwona Maua Sama. Maua Sama anapiga midude mikali, sijui nini, anakaa kimya akipiga dude kali kwa sababu ya watu ambao wanamzunguka. Lakini inawezekana ukimtoa ukampeleka sehemu fulani anaweza akadrop kwa sababu ya hao watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo kwa namna ambavyo United kwa misimu hii miwili ipo ni kama kidogo ipo chini hivi, inahitaji energy fulani ambayo kubwa sana. Kwa hiyo the time energy itakuja kwa juu sana, hata akichukuliwa mtu, hata Sudi Breezy ukimweka pale ndani utaona hii bwana, mbona kama amewaka hivi, lakini kwa sababu ya ile mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo watengeneze kwanza energy, nishati. Sasa nani anipigia kwenye nani yangu? Watengeneze nishati kwanza, ile ikishakuwa juu kila kitu kitakuwa sawa. Iko tu hivyo.
Sawa.
Mitufule wenzetu hawa wanajali sana. Yaani mtu akiwa anaingia kwenye kambi hivi anakaa kabisa, bwana kaa hapa niwekee mpaka kidogo, kwa sababu kazi yangu inahitaji energy fulani ambayo unatakiwa.
Usivae kama sama hizo yani, si ndio?
Wapi sasa?
Yaani usivae kama Maua kwa sababu utanishawishi. Si wanakuwa hivyo wanaekeana mistari au?
Kloni sasa.
Kule Clone Sudi ameamua kuna nini hivi si ndo kule kwake tu.
Ila kloni. Kloni.
Wajiachie tu, we don't care, kule kawaida tu.
Kawaida kule.
Bukayo Saka watu wanamshangilia nje, kina Khloe Kardashian, anatajwaje Khloe? Au ni hivyo hivyo?
Chloe.
Yeah, asante. Wako jukwani pale wanachia, wamekula vitu kama hivyo.
Yeah. No, sama kwenye channel perform Maua. Kwenye concert pale.
Of course, yeah, unyama sana yani ile nani yote kuanzia Maua, kuanzia wale ambao walikuwa wanapita kiasili wale, kuja mpaka kwa aliyebeba kombe, kuja kwa Singeli, kuja kwa aliyebeba kombe Jacinta Makwabe na wengineo wengi.
Singeli.
Yani ilikuwa proper, tumeonesha tunajiandaa kiasi gani na AFCON. Of course imekuwa tumepata nafasi kubwa ya kufanya jambo, tumelifanyia kazi vizuri sana. Na muangalia Maua kama mtu sasa ambaye ataivaa AFCON, ataivaa na atavaa mashindano mengine mengi sana.
Na ye Maua pia unajua ni mmoja kati ya wasanii ambao walishtuka kumuona clone pale kwenye jukwaa.
Stori za Sudi na makloni.
Ulishtuka kwa nini Maua?
Maua
Kloni upi?
Hey.
clone.
Na kwanza clone ni nini?
Clone ya Chidi Benz. Copy double.
Clone ni nini? Ni dabu.
Ambayo inatokana na nini?
Eh?
Inatokana na nini?
Si watu wanasema kwamba yule yani
Eti ulishtuka kumuona Chidi Benz?
No, I was very happy to see him. Yeah, nimemwona amependeza.
Alikuwa amefurahi.
In fact kwa vile Sudi hajamuona muda mrefu anaona kama yule sio Chidi Benz, kama tumeletewa Chidi Benz
kuna
Anyway,
mwingine.
watu wanaamini hivyo
Sudi ana agenda yake amekuja nayo.
kwamba yule sio Chidi Benz, the real Chidi Benz, the OG. Wanaamini kwamba labda inawezekana ni clone wake, ni Chidi Benz bandia kutokana na amechange sana.
Wakina nani wanaamini?
Akianza yeye mwenyewe.
Kwa kweli.
Wanasema Chidi Benz yule mfupi kidogo
Swali zuri hilo.
Ni yeye mwenyewe hapo.
wakati wa
Yaani
Wakati wamezoea Chidi Benz ni mrefu.
Yule kwani ni mfupi yule?
Sudi umekutana naye live.
Au siku picha zimemchanganya bro.
Sudi kaja na agenda kwamba Chidi Benz katengenezwa mpya, yule pale yule sio Chidi yule, kwa sababu Chidi hakuwa vile ana tena mwenyewe kaandika kabisa, anasema kile kitambi haiwezekani, mimi nimekitafuta miaka 10 sikipati.
Umekutana naye live.
Chidi kakipata kirahisi hivyo.
Ni kweli huwezi kupata kitambi ndani ya miezi miwili. Kennedy mwenyewe amekitafuta sana kitambi kama hicho.
Uvomona Chidi.
Mimi nimekubali.
Uvomona Chidi. By the way, hebu Sudi tuache tu.
Upate penzi zuri.
Basi.
Asante basi.
Kwa ana penzi zuri.
Sudi hapendwi, ndio maana
Upate penzi zuri shata shata.
Wow.
tunakuwa na kitambi.
Sasa hizo penzi lenyewe wakati Maua upiki inakuwaje?
Sasa kwani kupika ni lazima unene atuli.
Ah, ndo anapika chef.
Sisi tuna
Safi, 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 safi.
Penzi nzuri sio.
Oya, Maua ni mmoja kati ya wanaua sana kwenye mziki wa live.
Yeah.
Yaani kiasi kwamba unajua ukimsikiza kwenye, kwa mfano nilikuwa na kuangalia ulikuwa unaimba Singeli Miayo. Nikawa najaribu kuwaza vitu vingi sana.
Akupa na nakupenda wewe.
Noma kabisa, noma kabisa. Looking forward kwenye album yako inayokuja.
Me too. It's about time, yes.
Yo, yani mimi nimemiss kumuona Maua anaimba live.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna nafasi ya sisi tunaopenda muziki wako wa live au
Yeah, nafasi zipo nyingi sana. Ni wewe tu.
oh yeah.
Yeah.
Almost robo tatu au nusu kabisa.
Wewe tu. Yaani ukisema yes, tunaruka.
Yeah. Imeisha hiyo. Unplugged inayofuata sasa. Hiyo ya Maua Sama hiyo.
No.
Kwa wenyewe.
Yeah.
Watu wanaweza kuipata wapi? I don't care. Anything, maneno ya mwisho before we go.
Yeah, so Unplug inapatikana kila kwenye digital.
Unplugged tena.
Ah, nani?
Unplug. Umechanganya hapo.
I don't care.
I don't care.
Woo! Okay, I don't care ni wimbo wangu mpya. Yes, my new release inapatikana kwenye digital platform zote. Yes, digital platform zote. Just andika Maua Sama, MAUA Sama.
Asante kwa kuenjoy XXL Clouds FM. Tulikuwa na Maua Sama.
Thank you. Shukran.
Shout sana kwa dancers wako. Wape hata mashavu basi.
Yes. Yes. Niko na Milonize, niko na Sean, mrembo pale na handsome Chopa.
Si mchezo.
Sio mchezo.
Kuna Millonize na Chopa.
Milonize, Chopa, Sean.
Chopa kama manager, Millonize kama Mayonnaise. Harmonize, okay, sawa. Alafu yule kule Shata.
Zinafanana. Shaka.
Shaka the
Siko namchanganya sasa.
Wewe ndo wako.
style city.
Marcus tuna Shata hapa, yule Shaka.
Shata yuko wapi?
Kwamba
Shata designer.
Au ni konde.
Zinafanana.
Hivi sasa ni saa 10 jioni. Silaha ni mtandao unaokupa huduma na bidhaa mahususi.